Na mmefuzu robo finali, hali ya timu ikoje na nyinyi wachezaji pia?
Hali ilikuwa vizuri kuelekea katika ule mchezo na aina ya maandalizi ambayo tumeyafanya ndo matokeo yake ambayo kile ambacho tumeenda kukifanya kule. Tuliondoka hapa kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya aina yoyote ili kuhakikisha kwamba tunafuzu, na tunashukuru kwamba kile ambacho tumejiandaa nacho ndicho ambacho tumeenda kukipata.
Kapteni, mmebakisha mchezo mmoja nyumbani na endapo mtafanikiwa kushinda basi mnaongoza kundi. Kama wachezaji morali ikoje kwenu? Mnatamani kuongoza kundi ama kufanikiwa kufuzu kwenu tayari inatosha?
Kwanza lengo la kwanza lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaenda Angola kupata alama ambayo itatuwezesha kufuzu kwanza moja kwa moja, lakini target ya pili ambayo sasa hivi imebakia ni kuhakikisha kwamba tuna mchezo wa nyumbani ambao tunacheza, ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi ili tuweze kuongoza kundi.
Zimbwe, neno moja kwa mashabiki ambao walimisi burudani uwanja wa nyumbani ambapo mechi mbili mfululizo umecheza ugenini na sasa mpo nyumbani, unawaambia nini mashabiki?
Ya kikubwa tumecheza mechi mbili mfululizo, katika mechi mbili tumepata alama 4 ambazo leo hii zimetuhakikishia kufuzu moja kwa moja. Lakini sasa nafikiri tumebakisha mchezo mmoja ambao utakuwa ni nyumbani, na ni nafasi sasa ya mashabiki wetu kuja kwa wingi kujaza uwanja wa Mkapa kuhakikisha kwamba tunaongoza kundi tukiwa kwa pamoja, kwa maana kwamba tukiwa sasa tunatafuta alama 3 sisi pamoja nao. Nafikiri tumetafuta alama 4 tukiwa sisi kama wachezaji tukiwa peke yetu, lakini sasa ni zamu ya mashabiki sasa kuhakikisha kwamba wanakuja kutusupport kama kawaida yao, kuhakikisha kwamba tunapata alama 3 na tunaweza kuongoza kundi.
Ukisikiliza maoni ya mashabiki wengi wa Simba, wadau pamoja na viongozi, kuna namna wanaamini sana kwamba msimu huu kuna uwezekano wa Simba kufanya vizuri zaidi ya hatua robo fainali. Kama nahodha wa kikosi unafikiri kuna possibility ya nyie kuvuka hatua ya mbele zaidi ya robo fainali?
Ya, lengo la kwanza viongozi ambao walitupatia katika msimu huu ni hilo, ni kuhakikisha kwamba katika mashindano ya kimataifa tunafika mbali na si kuishia hatua ya robo finali. Nafikiri katika hii hatua imekuwa sio surprise kwetu, ni hatua ambayo ni ya kawaida kwetu, lakini lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunavuka katika hatua hii na kufikia yale malengo, kwa maana kwamba ya kuweza kuchukua kombe kabisa inshallah.
Kauli ya kocha Fadlu ni ipi baada ya nyinyi kufuzu robo finali sasa?
Kauli yake kubwa ni kuhakikisha kwamba mchezo wa nyumbani tunapata matokeo mazuri na tunahakikisha kwamba tunaongoza kundi.
Kila la heri Zimbwe.
Asante sana.
Naam, kikosi cha Simba kinawasili katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere na Yusuf Kagoma ndio anawasili mara baada ya kufuzu na kuingia katika hatua ya robo finali. Na huyu anayefuata ni Kibu Dennis Prosper. Anawasili hapa kutokea Angola ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kufuzu na kuingia hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kutoa sare dhidi ya Bravo FC. Naam, Azim Dewji pia alikuwa na kikosi pale Angola, ni katika kuwapa motivation wachezaji na kupata ushindi na hatimaye kufuzu katika kombe la shirikisho, na ndiye anawasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Nyerere usiku huu wa manane. Bado wachezaji wanaendelea kuwasili katika uwanja huu wa ndege, na kama unavyoshuhudia wachezaji hawa mara baada ya kufuzu hatua ya robo finali kombe la shirikisho wanakwenda kucheza mchezo wao dhidi ya Constantine. Kwa hiyo ni Shabalala Mohamed Hussein, captain wa timu ya Simba, lakini pia Mzamiru Yassin yuko hapa. Tunaweza kumsikiliza kidogo anasema nini. Valentino Mashaka naye anawasili katika uwanja huu wa ndege kutokea Angola, na hawa ni mashabiki wa Simba ambao wamekuja kuipokea timu yao usiku huu wa manane hapa airport.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni wachezaji wa Simba wakiendelea
Bado wachezaji wa Simba wanaendelea kuwasili katika uwanja huu wa ndege. Huu ni usiku wa manane kutokea Angola, na kama unavyoweza kumuona Hussein Abel, lakini pia Ali Salim, wachezaji hawa Magolikipa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kuwasili, na huyu ni Suleiman Matola naye akiwasili katika uwanja huu wa ndege wakiwa na furaha kweli kweli mara baada ya timu ya Simba kufuzu hatua ya robo fainali.
Kuna kocha wa Simba msaidizi Suleiman Matola na yeye akiweza kurejea hapo Suleiman Matola. Kikosi cha Simba kikiweza kuwasili kutoka kule nchini Angola kwenye mchezo dhidi. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni wachezaji wa Simba wakiendelea kurejea hapo kama ambavyo unaona golikipa Abeli pamoja na Ali Salim wakiwa wameweza kutoka hapo, lakini vile vile kuna kocha wa Simba msaidizi Suleiman Matola na yeye akiweza kurejea hapo
Bado wachezaji wa Simba wanaendelea kuwasili katika uwanja huu wa ndege. Huu ni usiku wa manane kutokea Angola, na kama unavyoweza kumuona Hussein Abel, lakini pia Ali Salim, wachezaji hawa magolikipa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kuwasili, na huyu ni Suleiman Matola naye akiwasili katika uwanja huu wa ndege wakiwa na furaha kweli kweli mara baada ya timu ya Simba kufuzu hatua ya robo fainali.
Suleiman Matola. Kikosi cha Simba kikiweza kuwasili kutoka kule nchini Angola kwenye mchezo dhidi.
Mratibu wa Simba huyu naye akiwasili katika uwanja huu wa ndege. Naam, benchi la ufundi pia linaendelea kuwasili.
Benchi la ufundi la Simba Sports Club likiendelea kuwasili hapa nchini Tanzania likitokea kule nchini Angola kwenye mchezo dhidi ya FC Bravo.
Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na furaha kweli kweli mara baada ya kufuzu hatua hii ya robo fainali.
Kama ambavyo unaona benchi la ufundi la kikosi cha Simba likiendelea kuwasili hapo
Hili ni benchi la ufundi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wako na furaha kweli kweli, lakini pia wachezaji bado wanaendelea kuwasili.
na wachezaji wa Simba wakiendelea kuwasili hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa jijini Dar es Salaam.
Tuko hapa kukupa update ya yote ambayo yanaendelea kujili katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kama unavyoweza kushuhudia Simba Sports Club mara baada ya kuwasili wanakwenda kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya CS Constantine.
Timu ikitokea kule nchini Angola katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya FC Bravo. Huyu anayemwona hapo ni Hamza, beki wa kati wa kikosi cha Simba akiweza na yeye kuwasili hapo, lakini vile vile kuna wachezaji wengine kama Chamao, Fabrice Luamba Ngoma akiweza kuwasili hapa, lakini vile vile kuna mchezaji mwingine huyu Jean Chazawa akisalimiana na mashabiki wa kikosi cha Simba.
Abdulrazak Hamza naye anawasili hapa, lakini pia wachezaji kama unavyoweza kushuhudia wengine kama wanavyoenda kuwasili. Fabrice Luamba Ngoma naye ndio huyo anawasili kama unavyoweza kushuhudia. Mashabiki wapo hapa kuwapa support wachezaji wao kwa kile kitu ambacho wamekifanya kutokea pale Angola dhidi ya Bravos FC. Jean Charles Ahoua mwamba kweli kweli huyu naye ndio anawasili usiku huu wa manane katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere.
Jean Chazawa huyu mwamba huyu akiwasili hapo katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Bado wanaendelea kuwasili, na hawa unaowashuhudia hapa ni baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza usiku huu wa manane kuwapa sapoti wachezaji wao mara baada ya kufuzu hatua ya robo finali, wakifuzu ugenini mara baada ya kupata sare dhidi ya Bravo FC ya goli 1-1. Wanasimba wana furaha kweli kweli wakijiandaa na mchezo unaofuata, wakitaka kutangaza wakihitaji kuongoza kundi na kupata ushindi mbele ya CS Constantine. Naam, na huyu unayemwona hapa ni Fadlu Davids, kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, akiwasili katika uwanja huu wa ndege usiku huu wa manane kutokea pale Angola mara baada ya kupata ushindi dhidi ya Bravos FC, na anapokewa na mashabiki wa Simba hapa kama unavyoweza kuona, yuko Pasi Milioni Kinyago, lakini pia Mnande Jeyara wachezaji, lakini pia benchi la ufundi, kocha yuko hapa.
Rejea hapa nchini Tanzania akitokea kule nchini Angola, ambapo amewezesha klabu ya Simba kuweza kufuzu hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika kama ambavyo unatizama against Constantine in Benjamin Mkapa Stadium.
Yes.
How do you feel to face Constantine in Sunday?
Yeah, it's everything we said we needed to do to qualify as quick as possible. And now we've done that, and now we've got one objective left, and that's the objective of finishing top of the group. And the match against Constantine is a very important one for us to achieve our objectives.
Okay, coach, congratulations for qualifying to the quarterfinal.
Thank you.
What's the plan then?
Thank you. Yeah, we have to win the Constantine match. That's the most important thing now to top the group. It won't be an easy match because they're probably the strongest team that we face so far in the group. And yeah, it's going to be an exciting match. I urge all the Simba fans to come in and fill up Benjamin Mkapa on Sunday.
Okay, what are the key points heading to the last match at Benjamin Mkapa?
Yeah, they need a draw. They will probably come and sit back, and we need to break down the low block. We need to be creative. We need to have our attacking game, our passing game, our possession game intact to be able to get the 3 points.
Okay, your word to the fans.
Yeah, huge thank you for all the support so far, but let's come and fill Benjamin Mkapa on Sunday.
Okay, thank you, coach.
Thank you so much, guys.